Kuna mtumishi juzi Jumapili alisema tununue Bible ili tusome neno la Bwana. Sisi ni watumishi wa Bwana. Hata wewe uliye huko, hata kama ni mtoto mdogo, ni mtumishi wa Bwana, kwa maana tumekuja ni kwa ajili yake na tunampenda yeye peke yake. Tumefika mahali hapa ni kwa ajili ya kufutiwa dhambi zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nampenda sana Mungu. Sitokuwa mrefu sana, tutaangalia kitabu nacho ni cha Isaya 54, tutaanzia pale 11. Bwana Yesu asifiwe. Izire kwako Bwana Mulungu ambazi niwe futira dhambi zangu zosi nikale sawa nawe. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine wamepigwa chenga by the way, lakini ni nyimbo nzuri sana. Unamwambia Mungu, nimekuja mbele zako, nifutie dhambi zangu zote, niwe sawa na wewe. Tuamini ni kwa ajili ya neno. Asante mfalme wa amani, Baba uliye juu mbinguni, uliyekaa katika kiti chako cha siri. Watoto wako tumekusanyika leo hii ikiwa ni siku yako ya Sabato. Ni kwa ajili yako Mungu wangu, kwa maana ulituumba tukuabudu. Na wewe leo mahali hapa tumefika ni kwa ajili ya kukuabudu. Wacha Bwana wangu ukawe pamoja nasi jinsi ulivyokuwa nasi mwanzo kutoka Sunday school mpaka sasa ni ibada ya watu wote. Bwana wangu, wacha ukatuongoze mwenyewe, kwa maana peke yetu hatuwezi. Nasi tumekusanyika mahali hapa, ni wewe tu mahali hapa. Bwana wangu, nikiwa nimesimama kama mtumishi wako, wacha ukanitakase na damu ya mwanakondoo, nikanene yaliyo yako na yale mapenzi yangu yote yazidi kudidimia. Watu wako, kondoo zako Bwana Mungu, ukawaongoze na Roho wako, neno hili likawajenge Mungu wangu, kwa maana tutaishi kwa neno bali si kwa mkate. Wacha Bwana wangu ukadhihirike sasa na hata milele, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, tuangalie Isaya 54 kuanzia 11 mahali pale.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu ni cha Isaya mlango wa 54 kuanzia mstari wa 11 inasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri.
Sikiza, wewe uliyerushwa huku, ukarushwa huku, ukaangushwa kule, Mungu anasema tazama, leo hii yameisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mimi ningepiga nduru sana. Wachawi wamekutesa, maisha yamekutesa, watu wamekufunga kamba, lakini Bwana wako leo hii anasema hao wote waliokushtusha huku na huku yamefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anataka kututengenezea nini? Endelea msomaji.
Nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi.
Amina. Yaani ataweka makazi yako kwa rangi nzuri, hizo kuta za mawe, kwa maana kuna rangi takatifu samawi imetajwa na Mungu. Mungu ataweka mahali pako pazuri, atapapamba. Wale wote waliokuwa wanakupiga vita watapaona tu kwa macho, lakini hawatafika tena. Bwana Yesu asifiwe. Endelea usomaji.
Nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo.
Kabisa. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ni nani hataki kuwekewa kuta wa almasi? Unajua haya tunaongea ni mambo ya kiroho. Kuta za almasi ni jinsi Mungu atakavyo kuinua na kuwa na maisha mazuri. Kama ni majumba, tukuwa na majumba mazuri. Kama ni kutembea, tatembea na gari za kifahari na hakuna mtu atavunja. Jamani, Hata yule alikuwa anatamani anasema mimi huyu nitamsambaratisha, atakuwa akiona tu kwa macho. Mimi huwa nawaambia waliookoka, kaza mwendo. Kwa maana sisi tuliokuwa Waislamu tunajua ukweli sasa. Mimi nawaambieni ukweli. Haya maneno yangu wameyasikia. Huwa nanena mahali hapa. Wewe uliye Mkristo, kaza mwendo. Kwa maana kule tulikotoka kulikuwa hakuna Mungu, watu wasidanganyane. Mungu yuko hapa. Sijawahi kusema mimi ni mchawi, lakini siku hizi ni mchawi. Sasa tuulize maswali. Mimi sijui chochote na watu wanasema mimi ni mchawi. Hili sasa ujiulize kidogo tu. Ni nani anakupigania? Wengine wanakuambia wewe sio mwanadamu wa kawaida wewe. Wewe mwanzo ni jini wewe. Hata ukiangalia hata wewe sio, hata hauhusiani na majini. Huyu Yesu anatenda. Naambieni ukweli. Endelea msomaji.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Hapo hakuna kujisumbua. Walete kwa Bwana, waweke katika madhabahu ya Bwana, achilia Bwana afanye kazi yake. Bwana atafundisha watoto wako. Imani yao itakuwa kwa Bwana. Yeye atawalinda siku zote. Kama unajua mama Kimijikenda, mtoto akishikwa mbio kwa mganga, sijui ana nyuni, sijui nini. Wewe hauna hiyo time. Hata wakianza shida unaambia Mungu unawajua. Hiyo kazi yako, mimi hata sishughuliki na hiyo. Na Mungu anafanya kazi yake. Lakini Mungu sisi tumepatiwa utukufu mwingine tofauti, siuelewi. Hakuna, yaani usibabaike tu. Ndiposa tunaomba usiogope. Hata nikija vipi, miguu juu, kichwa chini, waambie Mungu wewe ndio unajua. Mimi sina ufahamu na hiyo. Fanya kazi yako basi. Hata mimi watoto wangu wala siwaombei wale watoto. Hata ikiona wao sijui naombea wewe Mungu, hiyo kazi yako, mimi hakuna kazi yangu.
Amen.
Na hiyo kitu inaisha inaenda hivi. Hakuna kazi yangu, nifanye nini hapa? Yeye anawajua. Hata kabla hatujaomba yeye anajua. Sasa ufanye nini? Mwambie Mungu fanya kazi yako basi. Endelea msomaji.
Utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Kabisa. Kabisa. Sisi mwanzo ni wenye haki. Hilo ni jambo la kwanza. Sisi ni wenye haki. Kwa maana tumechoka, tumeacha kazi zetu zote, tumemkimbilia Mungu. Kwa maana tunatafuta utukufu wake. Na unapokaa katika utukufu wa Bwana lazima upate haki. Ndiposa nimesema sisi wote ni watumishi wa Bwana. Sikiza, ukiingia katika hii nyumba, kile unachotamani kukifanya kifanye. Kwa maana mshahara wako hauko hapa. Zile thawabu zako zinatoka mbinguni. Mimi kuna kitu huwa nafikiria na hiyo huwa inakaa katika nyoyo za watu. Kuna watu wanapenda kuimba, wako hapa, lakini anasema ipo siku. Lakini kuna mtu anamzuia, hajui ni nani. Kuna mtu hata anataka kuwa intercessor, lakini anasema hata bado hiyo siku, wacha tu. Yaani inaenda tu hivi. Kuna mtu amezuia pale. Kuna watu hata wengine wanataka kutoa, lakini anasema wacha tu nitatoa mwaka ujao. Hiyo ni huduma ya ukisikia Mungu ananena ndani yako, fanya kitu fulani. Fanya, usijizuie. Hiyo kitu fanya. Bwana Yesu asifiwe. Usisite. Kwa maana sio wewe. Wewe unajichukulia ni wewe, lakini sio wewe. Hivyo ndio shetani anatupiga vita. Yaani yeye hutupiga sunlight. Yaani huko ndani kwa ndani. Unafikiria kitu kukifanya, lakini wewe mwenyewe unakikatia. Unasema acha tu itulie. Sasa ndio unasema itulie, ni yeye amekata mizizi. Ambapo Mimi hata baraka zako zilikuwa zimefunguliwa zikufikie, kwa sababu utende hilo jambo zifike, yeye ashakata. Kwa maana anajua Mungu anachokipanga mbele zako, anasema mwanangu nataka kumbariki na hili, shetani yeye ashajua tayari, na anatafuta mbinu za kukata hiyo baraka. Sasa Mungu amekunenea wewe, unasema ah, wacha nitafanya mwaka ujao. Shakatwa. Jamani, nimempatia ufunuo hapa, nimefunua watu akili. Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji, tumalizie.
Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Kabisa.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Kama mshangilia hapa. Mimi nafikiri wangu alianguka kitambo.
Amen.
Huu ni ukweli wa mambo. Watakusanyana. Si ati ni kwa shauri la Mungu, hapana. Wanakusanyana kwa sababu wa kuangusha. Lakini kwa sababu Mungu ile nguzo yake iko mbele, nguzo ya moto. Na yule mtu akukatakata moja kwa ajili yako mfinyanzi wa atawamaliza. Ninawaambia ukweli. Hawaambii hata wewe hujui, wanakuja tu wenyewe wanakwambia wewe una kitu fulani. Wewe sijui una nini wewe. Wewe kwanza hata mwenye nyumba anakwambia toka ndani ya nyumba yangu unaharibu mambo yangu. Sio wewe, ni huyo. Huyo tumeingia ukuta. Alafu hadi mtu anataka kubomoa ukuta. Wewe utakuja niambia. Tuendelee.
Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa,
Anaupeleka.
akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapomwabudu Mungu na kumtumainia Mungu, anakutengenezea jamaa, malaika, shujaa wa vita. Anasema anakuja na wewe unamwona kwenye atakaa huyu praise. Unahakikisha huu moto unaupeleka tu. Unapeleka huu moto. Wale watakao kuja toa silaha na huo moto teketeza. Mimi hata sijui kunaendelea nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimekwambia kuna watu watakuja wanakuambia wewe ni mchawi. Wamechomwa. Ni huyu Mungu aliyetengeneza. Wamechomwa na mapendo. Kwa Yesu kuna raha. Nawaambieni ukweli. Kwa Yesu kuna raha. Kama haujaachilia moyo wako kabisa kwa Yesu, anza leo. Mimi natumaini kitu kimoja. Kwanza, unapomwamini huyu Yesu lazima anene nawe. Hiyo ni lazima. Ni lazima. Lazima Roho wake aanze kukufunza jinsi alivyosema. Na kuna kitu chengine huwa mimi nafikiria pia. Kwa maana tunapotembea katika ulimwengu sahihi, tunauona ufalme wa shetani umeinuka sana. Kwa sababu mtu alikuwa akiambia wewe devil worship anakupeleka mbio. Sahihi. Si ni vitu viko wazi, hata watu wanajiweka kwa mitandao iko wazi. Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu umeinuka. Kwa maana Kristo wakati anaondoka anaambia wanafunzi wake, mtatenda mambo makubwa hata haya niliyoyatenda hamja. Sija, yaani bado. Kwa maana alikuwa anajua kuna wakati shetani atakapoinuka zaidi, mimi nitakuwa mbele yake. Mimi nakwambia kitu kimoja. Sasa hivi tunakuja katika Jerusalem na tunamwamini huyu Yesu Kristo. Mimi nakuhakikishia kuna siku utakuta maiti wakifufuka ukiwa hapa Jerusalem. I believe this. Hii kitu naamini. Na hii tumeibeba. Tumeibeba. Kwa maana mtumishi akiwa hapa ameokota okota, sisi wote tuko mahali hapa. Si eti Mungu ametuweka hapa Jerusalem, no. Kuna sehemu tutaenda. Wewe umemjua Yesu hapa. Kwa maana Yesu amekuleta kwa jioni Akutengeneze, akupeleke pale amekusudia yeye mwenyewe. Na waambieni ukweli. Kwa maana Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake, anawaambia amini, aminini. Hata wewe Samuel hatutakuwa pamoja. Kuna kondoo wa Bwana wanaumizwa huku. Na wewe ndio unatengenezwa na Pastor John hapa ukatetee wale kondoo. Hiyo kazi utaifanya. Na ni kwa jina la Yesu. Believe me. Ndiposa huwa wengine tunasema mimi nitachaka hapa Jerusalem, usinidanganye. Hujui mipango ya Mungu wewe. Na wewe ni mtumishi wa Mungu wewe. Kwani wakati tuingie hapa kulikuwa na sura ngapi? Ziko wapi? Tunakuja tukienda. Kuna wale tunakuja tukibeba baraka na tuna wale wanaoingia wanaondoka mikono. Kwa maana palipo na ufalme wa Mungu, shetani lazima naye aweke ufalme wake hapo, lazima naye atafute watu wake. Malizia msomaji.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa.
Kabisa. Aha. Sio mimi, Mungu alisema. Anapokuteua wewe na kuwa mteule wake, na wewe umejielekeza uso wako kila wakati unainua milimani kwake, anakuwekea hiyo fence, na yeyote atakayesema huyo huyo alaaniwe, basi yeye ndo amelaaniwa. Huyo nitamroga, yeye ndo amerogwa. Huyo atakuwa tasa, yeye ndo mtasa. Najua neno la Mungu ni moja, lakini linabeba mambo mengi sana, mengi sana. Mungu anapoongea kitu, huwa hiyo kitu imebeba mambo mengi sana. Tumemaliza. Bado stanza moja, sijui stanza sema ile moja ya 17 ama ni zipi?
Huu ndio urithi wa watumishi.
Huu ndio urithi wa, nimemwambia sisi wote ni watumishi wa. Sasa kama Mungu amekupatia huu urithi wa kulindwa kila wakati, unataka nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amekupatia huu urithi. Karama umepewa, urithi wa kulindwa umepewa, kila jambo umepewa. Yaani Mungu amekupatia kila kitu. Unajua sisi hofu yetu ni moja, huwa nasema hivi. Imani zetu ndio zinatusumbua. Kuna ile hata wengine hata hatufiki hata 20. Kabisa tunakuja katika nyumba ya Bwana, lakini asilimia 20 hatufikishi kwa Mungu. Yaani kule kumwamini huyu Mungu hatufiki 20%. Yaani asilimia 20. Nataka kutoa lugha. Unatakikana umwamini Mungu. Hata kama, yaani ng'ang'ana hata kama ni 60%, mambo yatabadilika. Unajua unapomwamini Mungu, hata linapokuja, unaposema hii iishe, inaisha. Kwa maana unamwamini. Lakini unasema hata sijui itatendeka ama umeweka hofu, unaogopa. Ndio maana Petro alimuuliza Bwana, ule mtu ulionenea neno jana umekauka. Akasema ni kwa sababu gani? Hey, ndipo sasa hii nimekwambia jinsi utukufu wa Mungu ulivyoinuka. Itafika, tuna wakati tutafikia tuwaambie wewe mlima ng'oka nenda bahari, ataenda. Yale aliyoyanena Yesu atatendeka. Saa hizi ukifufua watu waende devil worship. Yaani hawa watu sijui wamekuwa na nia gani. Yaani mtu akiombewa akipona, wewe unaabudu shetani. Huyu alikuja na kifafa amepona. Lakini hata Yesu mwenyewe aliitwa Beelzebuli. Nini, kwa nini wewe usiitwe? Anapofufua watu, watu hawaamini, wanasema huyu anatumia mambo yake. Ama madhabahu yana kichwa cha mtu. Anatumia nguvu ya nyoka.
Kwa maana hata Kristo mwenyewe anasema aliyenitangulia. Kwa maana shetani ndiye alitangulia. Alipokuja Yesu Kristo, waliokuwa wanamuunga mkono wasiuo wote. Hata wakati anawaosha wanafunzi wake mikono, anasema hata Petro anakataa. Anasema wacheni nawaosha hii, lakini mtaijua maana yake. Na msaliti alikuwa pale pale. Kwa hivyo hata katika hii nyumba ya Bwana wasaliti wako hiyo ni lazima katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana shetani lazima atafute watu wake ndani ya nyumba ya Mungu. Ndio maana akafananisha magugu na ngano. Kwa nini uwe gugu? Si tumshinde huyu shetani. Mimi na wewe pamoja tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ni asante kwa maana Mungu ametenda utukufu wake. Hilo ndio lilikuwa neno la Bwana, na nyote naomba mbarikiwe kwa maana huo ndio uweza wake.